Mashtaka dhidi yake. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Huku hayo yakijiri, mazungumzo ya mwisho ya Albert Ojwang na rafiki yake kuhusu kukamatwa kwake kabla ya kifo chake cha ghafla akiwa mikononi mwa polisi hapa jijini Nairobi yamefichua kuwa alikuwa mtu aliyekuwa na hofu. Rekodi hiyo inaonyesha bayana kuwa Ojwang alihofia maisha yake, labda kulingana na ripoti za waliopitia vijana mikononi mwa polisi hapa nchini. Mwanahabari Grace Ng'ang'a ana maelezo zaidi.
Mwenda zake Albert Ojwang mwenye umri wa miaka 31 aliripotiwa kutiwa mbaroni akiwa Homa Bay na kuwasilishwa kwenye kituo cha polisi cha Mawego, kisha kuhamishwa na kupelekwa hadi kwenye makao makuu ya idara ya upelelezi DCI Nairobi kabla ya kupelekwa kwenye kituo cha polisi cha Nairobi cha Central. Akiyapitia yote hayo, Ojwang hakujua kosa lake.
Hey man,
Ni tag ulifanya ama
sielewi hata hajanieleza man.
wanasema tufike Nairobi kwanza?
Sijui hata nisijua
Kulingana na babake, mwanawe alitiwa mbaroni na watu wasiokuwa wamevalia rasmi sare ya polisi walipokuwa wanakula chakula cha mchana, ila hakujua hiyo ilikuwa siku yake ya mwisho kumuona mwanawe hai.
Miaka yangu imeenda. Sasa kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi? Alifanya nini mtoto wangu hata uawe kiasi hicho? Sina raha. Natumai ningemwona huyo mkubwa, hata na mimi angeniua.
Kwa mtu ambaye hajawahi kuona ndani ya seli ya polisi, matukio yalikuwa ya kutia uoga. Simu yake ya mwisho na rafiki yake ikionyesha waziwazi mtu ambaye alihofia maisha yake.
Umewahi kuwa ndani?
Eh.
How is it maze? Mimi I've never experienced it. Kuwa safe hapo ndani.
Nini?
Will I be safe?
Light?
Safe, safe.
Ah, yeah. Rumande ni safe.
Lakini rafiki yake hakuwa na lingine ila kumhimiza kuwa yote angekuwa sawa, akiahidi kumtembelea siku iliyofuata. Ila rafiki yake pia hakujua kuwa mawasiliano hayo yalikuwa ya mwisho.
Utakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fiti. Nishaikuwa Inda, so mambo itakuwa poa, na Inda is one of the worst police stations in Nairobi. So sawa, tutakam kesho.
So,
Hata kama sio atakam Inda, ndafika hivyo Central kesho.
okay, bro.
Sawa mzee.
Ingawa polisi wanadai kuwa Ojwang alijitia kitanzi, mawasiliano hayo ya hofu mikononi mwa polisi yanaibua maswali. Je, yanaashiria mtu anayetaka kujitia kitanzi? Kifo cha Ojwang kikiacha swali kuu. Je, mauaji ya kiholela yatakoma lini nchini? Grace Ng'ang'a, KTN.
Wakenya wanazidi kuuliza maswali yasiyo na majibu kuhusu madhila ya polisi dhidi